Sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ni moja kati ya sherehe nne za Bwana katika kalenda ya liturujia ya Kanisa Katoliki. Pamoja nayo ni sherehe ya Utatu Mtakatifu, sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo na sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Kwa namna ya pekee leo tunafanya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo ambao umejaa upendo wote ambao Kristo ametupenda. Na ninayekuletea mafundisho na historia ya chimbuko ya sherehe hii ni mimi Frateli Benjamin Emmanuel Chalya, ninayesoma masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Karibu usafiri nami.
Wapendwa, tendo au tukio linalochora mwanzo wa ibada ya kipekee kwa Moyo Mtakatifu sana wa Yesu katika mapokeo ya kanisa na maandiko matakatifu linachimbuka katika karamu ya mwisho, hasa pale tunapoona mwanafunzi yule Yesu aliyempenda anaonekana kujilaza au kupumzisha kichwa chake kifuani au kwenye moyo wa Yesu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 23. Katika karne ya 13 tarehe 27 mwezi Disemba, katika maadhimisho ya sherehe ya Mtakatifu Yohane Mtume, Sista Mistiki wa Ujerumani ambaye sasa ni Mtakatifu Gertruda Mkuu alipata maono ya Mtakatifu Yohane na Yesu ambapo walijadili tukio hilo wakati wa karamu ya mwisho. Katika maono hayo, Mtakatifu Yohane alimwambia Mtakatifu Gertruda kwamba neema ya kusikia sauti ya kifalme ya moyo wa Yesu ilikuwa imehifadhiwa kwa wakati huu wa mwisho. Miaka 400 baadaye, mwaka wa 1673 mwezi Disemba tarehe ya 27, siku ya maadhimisho ya sherehe ya Mtakatifu Yohane, mtawa mkaapweke wa Ufaransa aliyeitwa Sister Margareta Maria Alacoque alipokea maono ya kwanza kati ya manne yaliyotokea katika kipindi cha miezi 18 ambapo Yesu alifunua moyo wake mtakatifu na hamu yake kwamba kuwepo na sherehe maalum kwa heshima yake. Japo Mtakatifu Margareta Maria Alacoque alikuwa na maono mengine na uzoefu wa kiroho maishani mwake, maono haya yalihusiana moja kwa moja na moyo mtakatifu wa Yesu. Wapendwa, katika maono haya ya Mtakatifu Margareta Maria Alacoque, Yesu pia alitoa ahadi 12 kwa wale watakaothamini moyo wake mtakatifu, ikiwa ni pamoja na amani katika familia zao, faraja katika shida zao zote, na moyo wa Yesu utawahakikishia kimbilio imara katika saa yao ya mwisho ya maisha. Wakati Sister Margareta Maria alipomwambia mkuu wake wa shirika juu ya maono yake, mkuu huyo alitia shaka juu ya ukweli wa maono hayo. Alimuelekeza akutane na baba yake wa kiroho ambaye pia alitia shaka. Hatimaye, baada ya muda fulani, padre wa Kijesuiti ambaye sasa ni Mtakatifu Claudio wa Colombia akawa msimamizi wa Sister Margareta Maria na baba yake wa kiroho. Huyu ndiye aliyeweza kutambua uhalali na ukweli wa maono hayo na akatumia nguvu nyingi kueneza ibada hii. Mwishoni mwa maisha ya Sister Margareta Maria, jamii yake ilianza kuadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na mnamo mwaka 1756, miaka 75 baada ya kifo cha Sister Margareta Maria, Papa Clement wa 13 aliidhinisha ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, ikiruhusu makundi mbalimbali ya kikanisa katika Ulaya nzima kusherekea. Mnamo mwaka 1856, Papa Pius wa 9 aliweka sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwenye kalenda ya Kikatoliki ya Kiroma, ikielezwa kuadhimishwa siku ya Ijumaa baada ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, katika haya yote tunaonja upendo na huruma isiyo na kikomo toka kwa moyo wa Yesu kwa binadamu wote. Pia sadaka takatifu sana ya Bwana wetu kwa wokovu wetu, na tunaalikwa kumrudishia upendo. Moyo Mtakatifu wa Yesu pia, wapendwa, hutuita kufanya toba kwa dhambi, hususan kutojali kwetu na kutomshukuru Mungu. Wapendwa, ni bahati kwamba asili ya upendo wa Bwana wetu ni kwamba hauwezi kufungwa ndani ya moyo wake, ni lazima ujitokeze. Na hivi wakati upendo wake unapopokelewa, Kristo anafarijika sana. Wakati upendo huo unapopuuzwa, upendo ndani ya moyo wake Yesu unapanuka na kusubiri kumiminika kwa wingi kwa yeyote anayetaka kuupokea. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ninakupenda, ninakuabudu na ninatamani kulaza kichwa changu juu ya moyo wako mtakatifu ili nipokee kumiminika kwa upendo wako na kukupenda zaidi. Ninakuomba msamaha kwa kila dharau, kutojali kwangu na kukukataa, na kuomba niweze kufanya toba kwako. Moyo wako mtakatifu, e Yesu, ninauomba msamaha hasa kwa dhambi zangu na kuomba ziteketezwe pia kwa moto wa upendo wako. Moyo mtakatifu wa Yesu, ninakuamini. Ninakushukuru mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu kwa kusafiri nami katika makuzi haya ya kiroho na kiimani kupitia mafundisho mbalimbali katika chaneli hii. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.